Nafasi ya kukutana na ile nani kikundi cha wenzenu kingine kile.
Ndio nilijaribu mimi kuongea nao, nikaona wao wamesema kwamba wao wana ajenda nyingine sio ya mziki. Kwa hiyo sisi ni kikundi cha wasanii.
Kwa hiyo kwamba interest zimetofautiana.
Wanasema wao wako na ajenda nyingine, kwa hiyo tukajaribu tena tukaona hawataki muungano, kwa hiyo tukaamua kukaa kimya. Mpaka mimi nimempigia mwenyekiti wa nimeongea nao nikaona kweli wao wamesimamia kwenye sera yao hiyo, wanasema wao lengo lao sio wasanii.
Fanya hayo wanayofanya.
Lakini pia nimewaambia sisi milango yetu iko wazi, tunapokea mtu yoyote muda wote, mkifeel kwamba mna tatizo pia mnaweza mkakaribishwa huko.
Eti
Hatuna labda tofauti. Ni hawako wengi, wako
na wako wengi wataungana na nyenye, cha msingi msipoteze dira yenu.
Hata jana pia baada ya kuongea hiyo kushindikana, pia jana mwenyekiti wao alinipigia akaniambia sasa nataka kuonana na mimi personal kuongea. Kwa hiyo
Tena ikiwezekana mlete hata hapa mimi niwaweke sawa. Kwa sababu unajua huku tunakoenda watu kitu kimoja hawajajua.
kabisa
Dunia inaungana. Bara ya Ulaya sasa hivi ukipata visa ya nchi moja unapata visa ya nchi karibu 20.
kabisa napata shinga na kwenda kila mahali,
Yaani unaingia nchi karibu 20. Sasa wakati watu walioendelea wanaungana, sisi tuna nini?
tunafarakana.
Tunafarakana. Hivi tumelogwa au ni kitu gani? Kwa hiyo cha msingi mimi nafikiri tuwasaidie.
Mi basi ndio
Sometimes hawaelewi wanachokifanya au hawajapata mtu pia wa kuwaelekeza nini sahihi.
maana pia mimi nikasema, nikamwambia mwenyekiti tutakutana mimi na yeye, mwenyekiti kwa mwenyekiti, nitaangalia tutaongea naye, afu tutakuja mimi na yeye hapa sasa.
Face to face. Very good.
Kuwa kitu kimoja ni kitu cha muhimu sana kabisa.
Jambo ambalo ni sahihi. Sasa kwanza mwenyekiti, karibuni sana na timu yako. Mimi nimefurahi kuwaona. Ni mara ya kwanza mmekuja ofisini kwangu na mimi nawashukuru sana.
Asante sana.
Sasa ionekane hata kwenye muonekano wenyewe. Unajua ukiwa nje ya Arusha watu wanasema Arusha ni jiji la kitalii. Lakini kuna maeneo ukifika Arusha unajiuliza hivi kwa Arusha kweli au? Ni kama hivi Matejo ndani kule hivi kuna connection gani na kusema wewe nisaidie.
Na utalii ni ngumu
Au wewe unaishi Ngarenaro kwa Mheshimiwa Doita. Alafu anasema mimi naishi Arusha bana. Ile sio huwezi kuita ile Arusha.
kweli.
Haina uhusiano, sio? Lakini maana yangu ni nini? Maana yangu tukiungana kama mkuu wa mkoa anavyotuunganisha, tunaweza tukatengeneza tukatengeneza uhalisia wa taswira ambayo watu wanayo.
Ndio,
Yaani kile ambacho watu wanakiona kutoka nje iwe ndio kitu kinachoendelea, hata kama mitaa imekaa kiuswazi kidogo, lakini walau basi ionekane ni safi.
ndio.
Sasa tunachotaka, wanasema nyinyi wasanii ni kioo cha jamii. Tunachotaka nyinyi mtusaidie kuhamasisha watu kupanda miti, lakini kwenye usafi. Fido, wewe kama mwenyekiti wa kile kikundi chetu kinaitwa nini? Arum. Ukionekana watu wanaona hii jambo la kijanja hili.
Ndio,
Lakini akaonekana RC pale watu wanaona hapa hii jambo serious. Akaonekana meya na madiwani, watu wanasema jambo limewiva hapa. Wakaonekana wakuu wa wilaya, watu wanafanya nini? Wanaelewa. Kwa hiyo langu haswa ni hilo. Lakini la pili, tunataka kufanya usafi uwe ni utamaduni endelevu. Unajua mimi nawaambiaga watu usafi ni utamaduni kama ambavyo uchafu pia ukiendekezwa nao unageuka kuwa utamaduni. Kuna watu wanakaa kwenye uchafu lakini hawajui kama wao ni wachafu. Sasa hapo ukishaona hivyo, ngome imekuwa utamaduni wako. Kwa hiyo mwenyekiti, langu ni hilo, niwakaribisha sana. Na ikikupendeza mwenyekiti, basi utatoa clip, video clip tuone, alafu umeshafanya eh?
tumeshafanya. Ndio,
Kumbe ni mimi ndo nafanya hapa mwenyewe.
tumeshafanya huko nje, tumeshasababisha watu.
Okay.
Hapa tunamalizia tu.
Eh?
Bado huyo wa media.
Ah, ndio hajafanya.
Huyu ndo anafanya hapa, lakini clip zote tumeshafanya kuwasababisha.